Moshi Municipal Compost Plant officially opened by Honorable Boris Palmer, the Lord Mayor of Tübingen, on 11th May 2022. Thank you very much. Thank you. And I'm so happy we didn't stay longer in Nairobi, because you would have to have the change.
It needed the time for the concrete to harden.
Naitwa David Kimaro, ni meneja wa mradi wa kiwanda cha Mboji ambacho kiko ndani ya manispaa ya Moshi. Leo tumebahatika kutembelewa na ugeni au delegation kutoka mji dada Tübingen ambao umeongozwa na meya wa Tübingen, Mheshimiwa Boris Palmer, pamoja na madiwani watatu pamoja na watendaji. Kwa hiyo wamekuja kwa kazi kubwa ya kuweza kutembelea mradi wetu ambao tunaweza kusema umegraduate leo, lakini pia kuweka jiwe la msingi. Pamoja na shughuli hiyo kubwa, lakini pia tumekuja na mazungumzo mengine ya kuweza kuwaza jinsi gani tunaweza tukaongeza mradi aidha katika niseme nishati mbadala, kwa maana renewable resource energy. Kwa hiyo bado tuko kwenye mazungumzo, na baada ya kukusanya data mpaka kufikia Ijumaa tutaweza kuona kwamba tutaelekea katika upande gani. So far tuliweza kupata support ya wenzetu wa Tübingen kuanzia kwanza urafiki umeanza 2010, lakini mpaka kufikia sasa hivi tulianza kupata ufadhili wa kujenga kiwanda hichi kuanzia mwaka 2018 na kukamilika 2020, lakini pamoja na kukamilika tulianza uendeshaji wetu Disemba 2020 kwa support ya wataalamu kutoka Tübingen pamoja na wataalamu wengine wa ndani ambao wametusupport katika kuelimisha au capacity building, ambao mpaka sasa hivi tunaweza kusema tunaenda vizuri na tumeweza kuona matunda au lengo la mradi wenyewe. Kwa hiyo so far dhumuni kubwa na madhumuni mengi ya mradi tumeweza kuyafikia kwa kiasi kikubwa, pamoja na kwamba kunaweza pakana changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo so far tumeweza kufikia malengo yote mahususi. Kwa hiyo kilichopo hapa katikati katika ugeni huu ni kuweza kufanya mazungumzo, lakini pia kufanya majumuisho ili tuweze kuona jinsi gani ya kuweza kuendeleza urafiki wetu, sababu tayari tumesema mradi huu umeshakamilika. Kwa hiyo urafiki wetu utaendelea baada ya kuona kwamba ni mradi gani ambao tunaweza kutusupport. Kwa kuanzia, kwa sababu mradi umegawanyika katika vipengele tofauti tofauti: ujenzi, ardhi, kujengea uwezo wataalamu, vifaa kwa maana mashine, na kujiendesha kwa kipindi cha mwaka mmoja. So far umeweza kugharimu takriban milioni 850 mpaka sasa hivi. Lakini pia hiyo ni michango tu kutoka Tübingen, lakini kuna michango ya halmashauri, kwa sababu ukiangalia kwenye andiko la mradi kuna asilimia ambazo halmashauri wanatoa, lakini pia kuna asilimia ambazo wenzetu Tübingen wanatoa.
Kwa majina naitwa Anita Victor Masawe, mimi ni afisa masoko katika kiwanda cha mbolea ya Mboji. Kwa kweli wito ni mkubwa, naweza nikasema sitafuti soko ila soko linanitafuta kwa sababu ya ubora wa mbolea ambayo tunaizalisha. Kwanza mbolea yetu ni ya asili. Nikisema ni ya asili namaanisha haina kemikali aina yoyote. Ni bora sana. Ukiangalia mbolea za viwandani na mbolea yetu, mbolea yetu kwanza inakaa ardhini kwa muda mrefu. Ukiweza kutumia mbolea yetu kwa muda wa mwaka mzima au baada ya miaka miwili, mwaka wa tatu unaweza usitumie kabisa na udongo bado ukawa una rutuba ile ile ya asili, usipoteze. Lakini pia kama ulikuwa unatumia mbolea kiwandani, kuna rutuba ambazo zipo kwenye udongo zinapotea. Lakini ukitumia mbolea yetu inarudisha ile rutuba na still rutuba itaendelea kuwepo kwenye udongo. Kwa hiyo naweza nikasema mbolea yetu ni nzuri na ninajivunia ni nzuri kwa sababu tulishawahi kwenda mahabara tofauti tofauti ndani na nje ya nchi kupima ubora tu wa ile mbolea, na sio mara ya kwanza, yani ile the first time ndio tuna produce mbolea tukaenda tu kupima mbolea. Hapana, tunafanya hiyo kitu mara kwa mara, tunapeleka mbolea yetu maabara kupima ule ubora wa mbolea.
Jina langu naitwa Fatuma Mwamba, ni mwalimu wa msingi shule ya msingi Karanga.
Pia ni mwalimu wa mazingira katika shule ya msingi Karanga, na pia ni mwalimu katika eneo la Mboji kwa shuleni hapa, na tulijifunza mradi wa Mboji tokea ulivyoanza mwanzoni, jinsi ya kutunza mazingira, jinsi ya kutumia mbolea ya Mboji na jinsi ya kuihifadhi na jinsi ya kuitumia, na pia jinsi ya kutunza, jinsi ya kutenganisha takataka ngumu, kavu na zile za mboga mboga na matunda na za wanyama. Lakini kwa sasa tunatumia ile Mboji vizuri ambayo tumeanzisha mradi wetu, na mpaka leo hii unaendelea vizuri, na mbolea tumeiona na watoto wamejifunza, na pia hii mbolea wameweza kuitumia katika bustani za mboga ambazo ziko mahali hapa na zinaendelea vizuri, na tumeshatengeneza aina tatu za maeneo ya mbolea ya Mboji. Moja iko nyuma yetu hapa ambayo tunaitumia kwa bustani za migomba, mboga za majani, miparachichi, miti ya matunda mbalimbali ya michungwa na bustani za maua. Pia na watoto wanajifunza na wanaendelea kujifunza na wanaitumia kwa sana.
Uwepo wa wafadhili hawa umewasaidia vipi katika kutekeleza hili?
Ya uwepo wa wafadhili waliweza kutuwezesha tukapata yale mapipa kwa ajili ya kutupia zile taka, tukazitenganisha taka za mbolea tofauti, mfano za mboga mboga, majani, kwa kulingana na mazingira ya shule. Lakini taka tunazalisha nyingi, ndio maana wakatuona tuweze kuzitumia hizi za miti ambayo iliyoko shuleni. Kwa hiyo wametusaidia vifaa vichache kwa ajili ya kuboresha mazingira na kuvitumia katika mazingira ya mboga. Natamani watu wote watumie mbolea ya Mboji kwa sababu haina kemikali. Mboga tunazozitumia hazina sumu au madhara yoyote kwa binadamu, na yanazalisha kwa wingi, mazao yanakuwa ni bora na mazuri, yananawiri kwa haraka na kustawi. Alafu hayana magonjwa, hata wadudu hakuna kwenye ile mbolea, kwa sababu ni manure nzuri ambayo ni fresh, inatokana na mmea asili na inatunza mazingira. Kwa hiyo hata kwa watu wa nyumbani, mashuleni, vyuoni, masokoni, wanatakiwa wawe na mbolea, mataka tofauti katika makundi tofauti. Hata nyumbani unaweza mkatengeneza ndoo ukatenganisha taka na ukazalisha kwa ajili ya bustani za nyumbani. Masokoni vivyo hivyo na mashuleni pia, na tukiwaelimisha watoto na jamii itakuwa na mazingira bora kulingana na sasa hivi na utandawazi ulivyo. Nchi yetu ya Tanzania ni nzuri na ina rutuba nyingi, Mungu ametubariki kwenye mimea. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana tunatakiwa tuitumie.
Gharama zake zipoje kwa haraka haraka?
Gharama zake ni rahisi sana, hazina gharama nyingi. Yaani ni muda mdogo sana. Ukitoka hapo wewe ni kufagia, unakusanya zile takataka, unazitunza. Umepika, umetupa mahali, una dustbin, unakusanya ndoo yako. Kwa hiyo ni cheapest, haina hasara.
Kwa jina naitwa Joseph Vincent Kimaro. Mimi hapa ni kama container supervisor katika mradi wa mbolea ambao ni mradi ambao upo ndani ya manispaa ambao unaendeshwa na manispaa kwa ajili ya kuregulate nani ya mazingira. Yaani hapo tunachokifanya ni kwamba tuna conserve environment na kufanya kwamba yale matakataka ambayo zinazalishwa ndani ya soko tunazibadilisha kuwa katika rasilimali ambao ni mbolea ambayo inatumika sana na wakulima.
Okay, uwepo wa mradi huu umewasaidiaje vijana katika swala zima la ajira?
Ni kweli mradi huu pamoja kwamba ndio katika awamu ya kwanza, lakini umeweza kusaidia sana. Kuna vijana ambao walikuwa hawana ajira, lakini wameweza kuajiriwa katika mradi huu, wanao katika hali ya uchambuaji wa zile takataka na kule kwenye eneo la kiwanda, kwenye eneo la kuweza kutoa zile takataka ambazo ziko kwenye ile mbolea. Kwa hivyo ni mradi ambao kidogo una mafanikio na tunatarajia kupata mafanikio makubwa huko mbeleni, pamoja kwamba ndio tumeuanza mradi huu.